Africans ikiwa kumaliza raundi ya kwanza kwa idadi kubwa ya magoli, goli 5-0 mbele ya Fountain. Wakati wanaanza msimu ilikuwa ni 1-1, watu wakasema hii si nzuri sana. Katikati tukaona kile ambacho kilitokea, lakini kwa mwalimu Ramovic kwako ni kocha namna gani, lakini pia mchezo wa jana kwako umetoa taswira gani kwa Young Africans?
Ramovic anazidi kujitanabaisha kwamba ni mwalimu aina gani. Anapenda mpira wa fasta, watu wanagusa achia ile unaiona na unaona wachezaji wakijiexpress, lakini kikubwa kilichonifurahisha ni kuanza kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao tuliwaona wakati wa Nabi wakishaini, mtu kama Faridi, mtu kama Shua Boy, Shehani tunamuona naye anaanza kupata nafasi. At least hii kikosi kinakuwa kuna upana na at least watu wanapata dakika za kucheza. Lakini kuna kitu kimoja sisi ambao tunapata nafasi ya kuongea kwenye hivi vipaza, inabidi tuwe nacho, tusimalize maneno.
Tusimalize maneno.
Tusimalize, tunajimaliza sana.
Mambo ya Christmas nini?
Yes, we haiwezekani kocha amekuja mechi mbili tu umeshamaliza maneno. Unaona kama vile no, kila kitu kuna process, kwa sababu hata sisi tunavyofika kwenye hivi vipaza leo mnatuamini, mnatuuliza haya maswali. Kuna watu walitupa nafasi, kuna watu walituamini mpaka tukapata confidence, tukapata knowledge, tukawa na vitu kichwani, na ndio maana leo tunaongea hapa. Kwa hiyo hiyo ni kwa wenzangu ambao tunapata hii nafasi, tusimalize maneno, tunajiua sana, alafu tuamini kwenye muda na utaalamu wa mtu.
Tuamini kwenye na utaalamu wa
Ramovic umeona hakuanza vizuri sana, lakini unaona sasa hivi anaanza mechi ya tano hii ya ligi kuu anashinda, na zote ni goli mbili na kuendelea. Unaona anaruhusu goli mbili tu, goli 18 mechi tano, si magoli machache. Sawa, eh? Na bado yeye mwenyewe anaona kile anachokitaka akijafikia pale ambapo inatakiwa. Lakini pia unaona Yanga energy imerudi. Kuna muda tulikuwa tunaona kama umechoka sana. Energy imerudi, wana press vizuri, wanashambulia vizuri, wanatengeneza nafasi nyingi. Kuna muda pia nafasi Yanga zilipotea. Lakini hadi confidence kwa Dube ambaye hakuanza vizuri, angekuwa ni mtu mwingine sasa hivi angekuwa yuko benchi ashapoteana huko, lakini confidence imerudi kwa Dube, anafunga. Unamuona Azizi kaanza kuchangamka, Pacome wakati wake ndo huu, Chama au kama kabla hajapata majeraha unaona alivyokuwa, Mzize kiwango kimerudi. Kwa hiyo ni timu ambayo sasa hivi hata kwenye ulinzi walikuwa wamesheki Yanga, lakini unaona sasa hivi Dickson pamoja na Baka na wengine, angalia confidence ambayo amerudi nayo Kibwana Shomari. Kwa hiyo hiyo yote si bahati mbaya, hiyo ni coaching ya mwalimu. Kwa hiyo tuwape heshima wa watu, wamekaa madarasani, wamesoma hivi vitu, wanakaa wanafanya analysis, si kwa bahati mbaya. Na hata ambao wanawateua sio wanawateua kwa bahati mbaya. Yaani hakuna mtu anapewa kwa kupendelewa hizo nafasi. Kwa hiyo Yanga sasa imejipata kwa upande wa ligi kuu, imejipata. Haikuanza vizuri sana kimataifa, lakini baada ya hizi goli tano na mimi hata TP Mazembe huko sasa hivi vichwa vinawawasha kwamba wanaenda vipi kwa Yanga kwa Mkapa kwenda kuchukua alama Yanga hii ambayo imeshajipata. Na mimi naamini hii itawabusti sana Yanga kwenda kutafuta alama tatu dhidi ya TP Mazembe, na wana uwezo wa kuzipata kutokana na mchezo hata wa awali ulivyokuwa. Yanga anaweza akapata alama tatu za TP Mazembe hapa akazichukua na akapata hizo alama nne na kuangalia sasa nyingine anazipata vipi. Lakini kiufupi ndani ya muda mfupi Yanga imebadilika. Unaona mwalimu ambacho ameki express, unaona Yanga ambayo imechangamka, watu wana nguvu. Mambo mengi yametokea katikati yameshawekwa nyuma, na unaona jahazi la Yanga linaenda vizuri. Yale mawimbi ambayo walikuwa akiyapata akiwa baharini bahari imetulia hivi sasa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Saidi Ramovic ni kocha mzuri, backup iwepo, mashabiki waendelee kumwamini na hata sisi tumuangalie, yani tumuanalyze kocha kwa kile anachokifanya. Tusimuanalyze kwa dakika mbili ambazo umeziona. Hiyo sio kitu kizuri.
kile ambacho umekianzisha. Tumeona pia Prince Dube umemzungumzia hapo, pengine ilikuwa ni swala la muda tu kwa Prince kufanya kile ambacho watu walikuwa wakiamini kwenye uwezo wake wa kufunga.
Ya, ilikuwa ni swala la muda. Kwa nini swala la muda? Kwa sababu hata mwanzoni Dube nafasi alikuwa anazipata nyingi, ila nadhani kujiamini kuweka mpira nyavuni ndio ilikuwa shughuli. Lakini sasa hivi unamuona anajiamini. Jana kuna nafasi amepata japo ilikuwa offside, lakini angalia jinsi ambavyo alikuwa very calm, ana convert nafasi na kwa goli, kibendera kinanyanyuka inakuwa sio goli. Lakini hata kuweka vile ni kwake ni confidence kwamba okay, naweza nikafanya hichi kitu. Na kazi ya mwalimu ni kumuendeleza mchezaji. Sawa, Dube anaweza kana asiwe mfungaji mkubwa hivyo, lakini kwa nafasi anayocheza akakupa goli 10, 15 zikafika. La uzuri wa Yanga, angalia mfano nafasi ambazo zina Mzize anatengeneza, anamtengenezea Pacome, Dube anatengeneza nafasi hivyo. Kwa hiyo sasa hivi pressure kwa Dube imeondoka kwa sababu timu inapata matokeo na timu inafunga magoli mengi. Kwa nani sasa hivi anaanza kumwaza Dube tena? Hakuna, timu inashinda, kila mtu anafurahi. Kwa hiyo kwa upande wake yeye inampa ahueni ya kuendelea kujitathmini, lakini pia pongezi kwake. Pressure ilikuwa kubwa kwa najua kwa kwake mwenyewe, kwa mashabiki, kwa walimu, kwenye vyombo vya habari, kila kitu, lakini yote aliyameza kama mwanaume, ameyachukua, ameyafanyia kazi na kila mtu sasa hivi anafurahia kazi anayofanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Inaweza ikawa pengine Ali ameongea kama utani, lakini kwa sababu yeye ndio kitengo chake, si unaweza tukaichukulia userious.
Unaiona
Na mkuu amesema hivi sasa Ramovic kitu pekee anachowaza ni kukutana na Fadlu ili amtoe pale kileleni, akiamini kwamba ubora wa Simba unabebwa na hii bahati ya kigoli kimoja kimoja, lakini haijitoshelezi kwa upande wa Young Africans. Kwako unaamini ni muda sahihi wa Ramovic na ni sahihi Yanga kujiamini kwamba Simba kinachobeba ni uwezo au bahati, si performance yake uwanjani?
Simba kinachombeba sio bahati. Anawezekana kuwa na bahati mechi zote ziko kwani. Wewe una bahati wewe tu, hakuna kitu kama hicho. Ubora wao Simba kuzuia vizuri, lakini pia ubora wao wa kuweza kutafuta hata hilo goli moja. Kwa sababu ukisema hivyo Yanga naye alikuwa anashinda goli moja moja hivyo, kwa hiyo ilikuwa ni bahati. Na walikuwa wanakuja na toa taki kwenye media, tukiambia Yanga wacheze vizuri. Nakumbuka kuna kesi zilikuwepo hapa.
kama moja, baadaye mambo yakaribika, wakapoteza na Azam na Tabora.
Yes, hadi wakapoteza. Kwa hiyo si bahati mbaya. Simba ana uwezo wa kupata hilo goli moja na kufunga duka vizuri. Na ligi kuu ya Tanzania ilivyo, ukiwa na uwezo wa kuzuia vizuri, unaweza kufunga goli moja na mechi ikaisha vizuri tu. Tumeona mfano msimu uliopita Coast anaenda mpaka nafasi ya 4 kwa magoli gani? Si goli moja moja hilo hilo. Ilikuwa ni timu ambayo imefunga magoli machache lakini iko top 4. Kwa hiyo Ramovic Fadlu ameitengeneza timu yake katika shape nzuri ya uzuiaji. Na ndio maana unaona hizi mechi zote za karibuni hapa 9 almost hajaruhusu goli. Sawa eh? Mechi kadhaa hapa hajaruhusu goli. Sawa, hiyo ya kwanza. Ya pili, ana uwezo na anao watu wa kutafuta hilo goli moja likapatikana. Kwa hiyo si bahati mbaya, na ndio maana unaona goli linaweza likaja kwa penalti, kwa kona, kwa free kick au kwa kawaida. Sawa, hiyo yote ni mipango, na kuna muda unamuona kama mechi na Singida. Kaona kabisa hii goli moja nimelipata, lakini sina uwezo wa kupata goli lingine. Mwalimu ambaye mwerevu anaenda anamuingiza Mavambo pale katikati, anamuingiza Chamo, anafunga duka lake vizuri, mechi imeisha kwa goli moja. Alama ni ngapi? Anaongoza ligi ni nani? Hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni malengo tu, na kama watu wanapata alama tatu wanafurahi, sioni kama ni bahati. Yaani inawezekana ikawa bahati kwako tu katika mechi 5 mfululizo 6. Hiyo sio bahati. Hiyo ni consistency, ni muendelezo wa kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, Simba hawashindi kwa bahati. Simba wanashinda kwa mipango ambayo wanajiwekea, na kama watakushinda kukufunga kawaida, watakufunga hata kwa free kick, watakufunga hata kwa penalti. Hiyo ni mipango yao na unaona ikitokea. Kwa hiyo si kila timu inapata penalti. Huwezi kupata penalti kama uingie kwenye boksi, huwezi kupata penalti kama wachezaji hawafosi, huwezi kupata penalti kama timu pinzani hazifanyi makosa. Walazimishe wapinzani wafanye makosa, utapata penalti, utapata free kick, utapata magoli mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo hakuna bahati kwenye hilo. Ni mipango na Simba wamefanikiwa.
Yanga wamemsajili Israel Mwenda, unaiona nafasi yake mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwangu mimi usajili ulikuwa ni usajili wa miamko tu.
Kwa Israel.
Kwa hiyo niongee tu ukweli. Kama ulikuwa unataka una Kibwana, umeona anavyokiwasha, una Yao, unajua ubora wake, umeenda kumuongezea Israel, labda useme option ya kushoto. Kwa nini umchukue mtu ambaye anacheza beki ya kulia umpeleke kushoto? Kwa nini usitafute beki wa kushoto ambaye ni pase hivyo? Boka karudi, Kibabage anapumzika sasa hivi. Kwa hiyo ni usajili ambao sijui, lakini wao ndio wanajua, wao wana pesa, wanaweza kusajili, nafasi ipo, tusiongelee riziki za watu, lakini kiuhalisia sioni nafasi ya Israel kwenda moja kwa moja kuwa na impact. Anaweza akacheza kama na impact, lakini ukimchukua Israel pamoja na Yao bado utaenda na Yao. Sawa.
Israel Kibwana
Israel na Kibwana unaweza ukaenda 50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Kwa sababu Israel si yupo. Mbona Kibwana anapata nafasi sasa hivi? Kwani Kibwana anapata nafasi kulizisha watu?
Performance.
Performance na mazoezini. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi ulikuwa ni usajili wa miamko. Yani no offense, lakini sikuona nafasi ya Israel kwenda pale Yanga kwamba angeingia na kwenda kucompete na kuchukua nafasi ya Yao kuwa wa kwanza. Ataendelea kuwa na Kibwana hapa nafasi ya pili. Na Kibwana unavyomuona inawezekana pia naye akaenda toe to toe na Yao vile vile, kwa sababu unamuona ni mtu ambaye sasa hivi kaamua kuwa na hasira na kaamua kupigania namba yake.
Ni wakati sahihi pengine wa Young Africans kutafuta mchezaji wa eneo la winga za nafasi hiyo.
Au imejitosheleza?
Wana wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza nafasi ya winga. Pacome anaweza akacheza winga, Mzize anaweza akacheza winga, Nkane anaweza akacheza winga, Max anaweza akacheza winga, Faridi anaweza akacheza winga.
Mzize.
Lakini kama unapata winga ambaye yuko juu yao wote, why not? Kwa sababu kama unataka uwe bora lazima uwe na vitu bora. Kwa kama unapata top winga ambaye anaweza akawashinda wote akawa juu yao, unamsajili. Lakini usisajili kujaza namba ambao hawa waliopo wanakuta na uwezo zaidi ya huyu ambaye anakuja.
Shukrani sana.
Na haina shida.